Ikikaa hapo natakikana ikae hapa.
Iko sawa.
Dr. Lucy Wanja Julius. Nimefurahi sana leo. Niko hapa kwa ofisi ya IEBC Kathwana. Nimepatiwa barua yangu na ndio hii nimeshika na mikono ya kuonyesha kwamba mimi sasa ni candidate asili wa kusimamia na kugombea kiti cha woman representative ama ile tunaita mama county. Kwogu nasema na lugha mbili sana. Wacha nirudi kwa lugha ya kitaifa. Ningependa kusema hapa ofisi ya IEBC mimi nimechukuliwa vizuri sana. Ofisi unaingia hata yule ako kwa barabara, maskari wako hapa nje wanakuelekeza vizuri, unaingia ndani unasalimiwa vizuri. Kile kitu wanahitaji kutoka kwako wanakuambia vizuri kwa unyenyekevu na heshima kubwa, na hilo ni jambo la maana sana, kwa sababu kama wangekuwa watu wabaya, mtu angeanza kuwa na hata uoga. Kwa hivyo niseme ninashukuru watu wa IEBC na returning officer, Chief Returning Officer Mohamed amesimamia ofisi vizuri na watu wake wako na lot of courtesy, a lot of courtesy. Hapo ni makofi, makofi kwao. Ile kitu ningependa kusema ni kwamba kusajiliwa, nimesajiliwa na certificate nimepata, lakini kuna kitu ambacho nimeona kinaweza kudhuru watu wale wamesimama bila chama kama mimi, kwa sababu symbol yangu ni ya chondo. Chondo ninatengeneza, ninaanza kutengeneza na liko na jina Njarani Mbega. Symbol yangu haikuwa na jina Njarani Mbega, lilikuwa lina miss, lakini hapo wameniambia watarekebisha. Lakini pale pako na shida mbaya zaidi ni kwamba badala ya waandike chini ya symbol yangu kwamba mimi ni independent candidate, wameandika IND. IND inaweza kusimamia kuwa initials ya chama fulani. Kwa hivyo mtu yule atakuwa anakuja kupiga kura, inaweza kumchanganya ashindwe hii ni chama ama ni nini. Mimi ningeomba IEBC tafadhali hapo mrekebishe, mtaweza mkituadhiri namna hiyo, watu wale wako independent candidates hapata kuwa vizuri, kwa sababu mtu akija afikirie niliwadanganya, nimesimama independent, kumbe niko na party inaitwa IND. Watu wengine watachanganyika, na kuna wengine wamenisikia tu kwa mitandao, wamenisikia kwa radio, kwa TV na wakasikia mimi ni independent candidate. Wanaweza kuja hata waulize mtu awasaidie. Ninataka yule mama ambaye amesimama independent aende angalie ile voters form, Akienda kuangalia aone hakuna mtu amesimama independent, kwa sababu hapo chini ya symbol yangu kumeandikwa nini? IND. Kwa hivyo ningeomba tafadhali IEBC, hapo mmeandika IND, andikeni jina likiwa limetosha, likiwa kamili, independent candidate, ama ikikosa kutosha yote, andikeni independent. Hiyo itatosha, lakini IND tafadhali mtoe na mtuwekee vizuri kabla ya siku ya uchaguzi kufika. Mimi hapo pengine ningeomba watu wa Tharaka Nithi County kwa sasa, mimi niko na furaha na ninasikia nikinyenyekea sana nikiwaomba kura tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu. Mkitoka mtoke kabisa, mkija kupigia kura Lucy Wanja Julius, na Lucy Wanja ni wakili. Mimi ndiye nimesomesha hata sheria, nimesomesha hata wengine wako mbunge, na ninataka kuambia mwaka huu msiende kuchagua mtu ambaye hajui kazi ya mbunge, kwa sababu kazi ya mbunge ni kuandika masheria huko, ni kutengeneza mikakati ya kufanya kazi ya serikali na hata ya kukaa huku kwa jamii. Kwa hivyo mkienda mchague mtu hivi hivi, kiundutho ile tunaita kwa lugha ya kikwetu kiundutho, mnaweza kulia baadaye mkikuta mtu ako parliament mwaka na mwaka na hajawahi ongea, na tunahitaji watu wa kwenda kutuwakilisha kule mbunge. Secondly, msichague mtu ambaye anatafuta sympathy votes. Tutafute mtu ambaye ako na agenda. Na agenda yangu ni kuhakikisha kwamba wananchi wa Tharaka Nithi wametumikiwa sawa sawa kupitia kiti changu. Number one, nataka nihakikishe kwamba zile handles mlikuwa mnapata ndio mpate pesa ya ngavu zimetoka, kwa sababu kulikuwa na hii kuandika proposal na ilibidi watu hata wale hawana pesa wawe wanatafuta watu wa kuandikia, wanalipa, wanapeleka Kathwana, inakuwa zinakaa huko, hawapewi pesa, hawapewi hata njibu. Ningetaka kuwa na different way of doing things. Na hii itakuwa namna hii. Ndio maana slogan yangu ni let us change the story, ama wacha tubadilishe hadithi. Ninataka kwanza kabisa kutengeneza proposal form ndio vikundi viwe vinajaza. Secondly, nataka nifungue ofisi moja Marimanti ndio iwe inaserve watu wa Tharaka, na moja Chuka ya watu wa Chuka Igamba Ng'ombe, Igamba Ng'ombe ya juu, na ingine Chogoria ya watu wa Mara. Hiyo itafanya nihakikishe kwamba hamutakuwa mnaenda mbali kuchukua hii form na kurudisha. Na mkirudisha hapo, mimi ndio nitajua vile zitachukuliwa. Lakini pia headquarters Kathwana, ofisi itakuwa imefunguliwa kwa wale watakuwa wanaona ndio iko karibu. Kwa hivyo hiyo handle nataka nitoe. Alafu niko na maono kwa sababu vijana wengi wetu wameathirika sana na dawa za kulevya na pombe, na ni kwa sababu wako na stress. Na stress sio kitu ya kuchukulia hivi hivi, ni kitu kimeathiri watu wengi sana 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 hapa Tharaka Nithi kwa sababu ya umaskini. Ningependa sana na ningeomba Mungu anisaidie niweze kupata pesa pahali tutengeneze rehabilitation center. Kwa hivyo ningeomba wananchi wa Tharaka Nithi, mkienda kunichagua, mchague wale watu mnaona tunaweza fanya kazi na wao. Msinichagulie wakora. Kwa sababu mimi si mkora. Ningekuwa mkora ningekuwa nimeiba sana kule nimefanya kazi, lakini sijawahi. Kwa hivyo mchague watu ambao wanamcha Mungu, watu ambao wanapenda watu, ndio tuweze kufanya kazi ambayo itakuwa safi. Tunaweza ungana mikono kama watu mumepigia kura hapa, tutengeneze hiyo rehabilitation center na tuweze kusaidia vijana wetu. Tukimaliza hiyo, tutakuwa tunawafanyia vocational training, wanatoka hapo wakiwa na skills, wanaenda kufanya kazi ya pesa. Ndio wasiwe wanapatwa na stress tena.
Hapo wengine niko na maono ya kutengeneza rescue center ya watu. Kuna wasichana wengi sana wanakimbizwa, wakitaka kushikwa ndio wakeketwe, na hilo ni jambo hata sheria imekataa, lakini still inaendelea huku Tharaka Nithi. Wasichana hao wasiwe na kushindwa wataenda kujificha wapi. Tunawatengenezea rescue center ndio wao wanakimbia hapo, wanajificha hapo. Wengine wanakimbizwa ndio washikwe, waozwe wakiwa wachanga. Unakuta mtoto wa miaka 14 ama 12 anapatiwa mzee wa miaka 80 kwa sababu akona pesa na wanataka kusomesha ndugu zake. Kwa hivyo hapo tunataka kuwa tunasaidia wasichana wa aina hiyo. Na alafu tunataka kusaidia hao wanawake wengi wa Tharaka Nithi County wale wanakaa wakichapwa na waume zao. Hatutaki wanawake wafe kwa sababu ya gender based violence. Tutakuwa tunaweza kuwaficha. Kwa hivyo hiyo ni maono niko nayo, na ningeomba Mungu atusaidie tupate hiyo pesa tutengeneze rescue center. Lakini nimesikia pia kuna wanaume wanapigwa na wanawake. Kwa hivyo hata nyinyi wanaume, kama kuna mtu anachapwa na bibi yake, asingoje mpaka auawe. Kuja kwa rescue center itakuwa open for everybody. Hata ninaongea ni kama imeshapatikana. Niko na imani sana kwamba Mungu atafungua njia, kwa sababu palipo nia pana njia. Kwa hivyo watu wa Tharaka Nithi County, endeni mufikirie tarehe 9 mutoke haraka asubuhi sana, na mkitokea munichague, nitawasaidia kwa njia zote.